Sijui nini nimewaza, ila ngoja nikushauri.
Hii ni Gospel Flava ya Mlimani TV.
Haina maana ukiokoka unafanyika malaya.
Gospel Flava.
Umenifanya ning'are, umenifanya ning'are, wewe umenifanya ning'are, Yesu.
Natamani sana niwe kama Bwana, wewe Bwana mwema sana, ulikuwa mwema.
Umenihurumia Yesu,
Hii ni Gospel Flava ya Mlimani TV.
umenihurumia Yesu maishani mwangu.
Gospel Flava.
Ni salama. Oh, salama, salama. Watoto wangu, nyumba yangu, oh, ni salama.
Wewe ni Jehova Shama, unaelewa mapito yetu.
Hali gani mtazamaji wa Mlimani TV, karibu tena katika kona ya Gospel Flava, kipindi kinachokujia kila siku ya Jumapili muda saa 1:30 mpaka 3 kamili. Kumbuka katika kipindi hiki unapata mambo mengi sana ambayo nimekuandalia kuhusiana na mambo ya Injili, lakini zaidi unapata kuonana na wasanii mbalimbali ambao wanakuwa wanakuja katika studio zetu na wanatupa mambo matamu na mazuri kabisa. Ni imani yangu kwamba utabarikiwa, lakini zaidi Omari Zongo anatabasamu sana. Basi ungana nasi uweze kujua mengi zaidi.
Watu wengi wamehubiri, wameimba habari za Yesu, lakini wao hawamjui huyu Yesu ni nani. Watu wengi wamehubiri, wameimba habari za Yesu, lakini wao hawamjui huyu Yesu ni nani. Yeye ndiye mwana wake Mungu, yeye ndiye mwana kondoo, Yesu Kristo Mwokozi wetu, huyu ndiye mfalme. Yeye ndiye mwana wake Mungu, yeye ndiye mwana kondoo, Yesu Kristo Mwokozi wetu, huyu ndiye mfalme.
Namo mtazamaji wa Gospel Flava, tupo mtaani na ni hatua ya kumtafuta mchungaji atakayetujuza namna wachungaji wanavyoweza kuishi, ni maadili gani wayafanye ili jamii ziweze kuona kama watumishi wa Mungu ambao wanaweza wakawapatia huduma aidha kuwasongesha katika changamoto walizonazo. Na kwa siku ya leo tunaye Pastor Fred Msungu, yeye atatueleza ni maadili gani ambayo wachungaji wanapaswa kuyazingatia sana katika huduma zao. Karibu.
Shukuru sana kwa ajili ya nafasi. Kama ambavyo umesema, naitwa Pastor Fred na swali lako ni swali zuri, hasa ukizingatia tunaishi kwenye majira ya vitu ambavyo vimechanganyika sana. Kila mtu anaweza akafanya jambo lolote. Na mchungaji, kwanza tunaposema mchungaji ama mtumishi wa Mungu, tunatakiwa tuangalie sura ya kiongozi, mtu ambaye anasimama kama mfano kwenye jamii. Utaona kuna mahali fulani Mtume Paulo anaandika barua kwa Timotheo, ambapo Timotheo alikuwa ndio anaingia kwenye huduma ya kichungaji, anaingia kwenye huduma ya kichungaji akiwa kama mchungaji kijana. Anamwandikia mahali, anamwambia usiruhusu mtu yeyote akakudharau ujana wako, bali uwe kile kielelezo. Maana yake anamwambia Timotheo uwe kielelezo katika usemi, katika mwenendo, katika usafi. Maana yake mtumishi wa Mungu ni mtu ambaye anatakiwa aishi kwenye maadili ambayo kila mtu akimtazama anapata kitu cha kujifunza na sio kulaumu. Na ndio maana Paulo anamwambia Timotheo uwe kielelezo ama uwe ni mtu wa mfano katika usemi, katika mwenendo, katika usafi. Kwa hiyo unaona amekava karibu maeneo yote. Yaani maneno yako unayoyasema, mtu akikuangalia au akikusikiliza ajue huyu ni mtumishi wa Mungu. Lakini mwenendo, your lifestyle, maisha yako ya kila siku unayoishi, mtu akikuangalia hatakiwi kuwa ana doubt, kwa sababu lazima kuwe kuna mstari. Lazima tutofautishe mtu wa kawaida na mtu ambaye anaitwa ni mtumishi wa Mungu ama ni mchungaji ama ni askofu vyovyote. Yaani maneno yake akisema ama mwenendo wake lazima uonekane. Lakini Paulo anaenda mbali, anaandika, anasema hata katika usafi, jinsi vile ulivyo, anamaanisha hata maisha ya kila siku, jinsi ambavyo you present yourself, vile jinsi unavaa, vile jinsi unaonekana, lazima watu wakikuona waone kama Huyu ni mtumishi wa Mungu, kwa sababu mahali popote kama mchungaji unatembea kama kiongozi, manake mahali popote unapokuwepo lazima watu wakuone kama kielelezo, kama kiwango ama kama mfano kwenye hayo maeneo ambayo nimeyataja.
Na mtazamaji anasema hata katika usafi, bila shaka watu walivyomtazama yeye inaonekana ni smart sana na anazingatia kile ambacho Mtume Paulo alikieleza kwamba inatakiwa awe kwa namna fulani. Lakini mchungaji, kuna issue nyingine ambayo inakuwa ni changamoto sana.
Yes.
Hasa ni kwa namna gani sasa katika kipindi hichi ambapo wewe mwenyewe umesema ni changamoto, inabidi tuendane sasa kuachana na vile vitu ambavyo vinaweza vikapoteza sifa yako kwamba mchungaji labda akafanya hivi kakutwa na maswaibu fulani.
Yeah. Kwanza niseme jambo, uchungaji sio jina, uchungaji ni sifa. Kwa hiyo mtu anaweza akawa na jina la kichungaji lakini asiwe na sifa, qualities za kuwa mchungaji ama za kuwa mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo ni vizuri sana ukalinoti hilo, na kama ambavyo nimesema tu kwenye mazingira ambayo everybody, kila mtu anaweza kawa kitu chochote. Wewe ni kijana unaweza ukawa unaelewa. Tupo kwenye mazingira ambayo sasa hivi unahitaji tu kuchange profile picture ya Instagram kuwa chochote. Unaweza ukawa professor kwenye Instagram, unaweza ukawa doctor ukaamua tu mimi naitwa leo Dr. Fred, naweza nikawa motivational speaker. Yani unaweza ukawa chochote. Kwa hiyo kama mtu anaweza akafanya hivyo, basi anaweza akawa tu akaandika tu kwenye Instagram yake mchungaji Fred ama Pastor Fred ama mtumishi Fred. Lakini swali kubwa la kujiuliza kabla ya kumtazama yeye kama hivyo anavyosema, maisha yake yanaakisi kile ambacho anajiita ama maisha yake yanasema kile ambacho amejiita. Hicho ni kitu cha muhimu sana, kwa sababu kuna watu wanaojiita kwa sababu ya sababu mbalimbali. Pengine wengine wanataka kupata umaarufu, wengine wanataka kupata pesa, ama wengine wanataka kupata kitu chochote. Kwa hiyo mtu anaweza akajiita, lakini kujiita uchungaji sio jina, uchungaji ni sifa ile iliyoko ndani ya mtu, na ndio maana nimetaja hivyo vigezo na hivyo vielelezo mbalimbali. Kwa hiyo mimi ninachokiona pia ni vizuri sana tukaangalia hili jina kama linafanana na qualities alizonazo mtu. Mfano ukija mimi kwenye page yangu, page zangu zote za Instagram, Facebook na YouTube, hakuna mahali nimeandika mchungaji. Hakuna mahali nimeandika mchungaji, na nimeandika tu jina langu Fred Msungu, lakini watu wanajua kwamba huyu ni Pastor Fred kwa sababu 80% ya maisha yangu yanayoonekana pale pengine yanaakisi kile kitu ambacho sijakitaja, lakini watu wananitaja. Ukisoma Biblia kuna mahali moja utaona kuna sehemu Yesu amekaa na wanafunzi wake, alafu anawauliza wakina Petro, wakina Jacob, wakina Yohana, anauliza hivi watu huwa wanasema mimi ni nani? Alipouliza lile swali, watu kila mtu akaanza kutoa majibu yake, akasema wengine wanasema wewe ni Yohana Mbatizaji, wengine wanasema wewe ni Yeremia, wengine wanasema wewe ni mmoja wa manabii. Na nini ambacho tunajifunza kutoka kwenye hiyo text? Kwamba kumbe wale watu walikuwa hawajajua jina la Yesu, lakini angalau alipouliza watu wanasema mimi ni nani, walimfananishia na kitu kile kile ambacho anakifanya. Ukisoma anasema wengine wanasema wewe ni nabii, wengine wanasema wewe ni Yohana, wengine wewe ni Yeremia. Na ukisoma wale kina Yeremia, kina Yohana walikuwa ni manabii wakubwa. Kwa hiyo kumbe Yesu alikuwa anafanya kazi hata kama watu hawamjui jina, lakini walimfananisha na kile kitu alichokuwa anakifanya. Kwa hiyo kumbe kitu unachokifanya ndio kinatakiwa kikupe jina na sio wewe kujipa jina la jina kubwa. Unataka kuitwa profesa, unataka kuitwa pengine askofu, unataka kuitwa MC, motivational speaker, lakini haufanyi hivyo. Lakini uangalia Yesu akasema watu wanasema mimi nani, na watu walikuwa wanamuita kulingana na kazi ya kile anachokifanya. Kwa hiyo mimi naamini kazi ndio inatakiwa impe mtu jina na sio jina limpe mtu kazi.
Gospel Flavor.
Anipe, oh nipe, anipe.
Gospel Flavor.
When Jesus says yes, nobody can say no. When Jesus says yes, nobody can say no. Hey, yeah.
Gospel Flavor.
I know who I am. I'm working in power. I work in miracles. I live a life of favor. For I know who I am.
Usikose Gospel Flavor na Bupe Mwakyusa kila Jumapili saa 1:30 asubuhi na marudio ni saa 11 jioni hapa hapa Mlimani TV.
Mchungaji Msungu, hatuna la ziada, nikushukuru sana.
Naam, nashukuru sana.
Umenipa kitu kipi ambacho ni imani yangu hata mtazamaji pia atakienjoy, kwa sababu watu wengi tumekuwa tukichukulia kama ni cheo ama sifa fulani.
Asante sana.
Basi inawezekana kwamba ni dhamana ambayo anakuwa nayo mtu katika maisha kwamba aongoze kundi fulani.
Yeah. Yes.
Basi kweli ubarikiwe sana.
Thank you so much. Nashukuru sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Mtazamaji, huyu alikuwa ni Pastor Fred Msungu. Yeye anasema huduma yake haitakiwi sana ujitangaze. Inawezekana kazi zako unazozifanya unataka watu wakujue wewe ni nani, lakini kutokana na kile Yesu alichokionyesha, basi inakuwa kama kielelezo kwamba ufanye kitu fulani ambacho kitakutambulisha katika maisha yako. Sina la ziada katika mtaani na mchungaji wetu, basi endelea kutazama Gospel Flava ya Mlimani TV. Mtazamaji, kama nilivyokujuza hapo awali kwamba kona ya Gospel Flava inakupa vitu vizuri na vitamu kabisa, na kwa siku ya leo katika kona interview na wasanii wetu tunaye dada Sara Nyongore. Yeye ni mwimbaji wa nyimbo za Injili na anafanya mambo mengi sana. Karibu sana, tuungane naye.
Ninakiri, ninatangaza kuwa wewe ni Mungu.
Amina sana, ubarikiwe.
Abarikiwe sana.
Karibu sana katika studio zetu. Ni imani yangu kwamba watu wataenjoy kama umeanza nina kiri alafu ukavuta na ile do flat, basi mambo yatakuwa ni poa sana.
Asante sana.
Labda unaweza ukajitambulisha majina yako yote ili mtazamaji wa Gospel Flava aweze kutambua ni nani na unafanya kazi gani zaidi.
Ndio, ndio. Majina naitwa Sara Nyongole, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Kwa sasa bado mwanafunzi. Yes.
Labda Sara Nyongole imekuwa kama ni hadithi sana nie madada kufanya vitu kama hivyo ambavyo vinakuwa ni tofauti katika jamii. Ilikuwaje mpaka ukaanza sasa kuimba nyimbo za Injili na sio Bongo Flava na vitu vingine?
Nyimbo za Injili kwa sababu mimi kwanza background yangu, familia yangu ni familia ambayo imeokoka, inamjua Mungu tangu enzi hizo. Kwa hiyo nimezaliwa na kukulia katika mazingira hayo. Kwa hiyo hicho ndicho kilichonipelekea mpaka naimba nyimbo za Injili na sio Bongo Flava.
Labda historia yako kwa ufupi kidogo, ulianza mwaka gani mpaka sasa, ni hatua gani umezipiga kutokana na kile kitu unachokifanya katika jamii?
Yeah, kwa ufupi, hii uimbaji wa Injili nimeanza nikiwa mdogo sana. Kama nilivyosema nimezaliwa nikikuta wazazi wapo kanisani. Kwa hiyo nikawa naimbia kwaya ya watoto miaka hiyo ya 2004. Kwa hiyo nimeenda, nimekuwa mpaka hivi leo naimba nyimbo za Injili bado.
Labda nimeona vitu vingi sana umevifanya kama nyimbo ambazo umezipiga kama sio 4 5 ambazo zinapatikana mtandaoni.
Yes, ndio.
Labda sasa rasmi ulianza lini mpaka ukaanza kuonekana na watu wakatambua huduma yako kwamba kuna Sarah Nyongole katika hii dunia?
Yeah. Rasmi nimeanza mwezi wa 11 mwaka 2018. Ndio nilitoa kibao changu cha kwanza kinaitwa Nakupenda.
Na mpaka sasa ni nyimbo ngapi sasa? Maana 2018 mwezi wa 11 ni kama siku chache zilizopita.
Yes, ndio. Na kama miezi 6 hivi, ndio.
Yes. Ilikuwaje sasa? Umepiga hatua gani? Umeimba nyimbo ngapi na ilikuwaje kuwaje sana?
Okay, mpaka sasa hivi nimeimba nyimbo 4. Na safari unajua soko letu la nyimbo za Injili ni gumu soko letu. Kwa hiyo safari haijawa rahisi, lakini namshukuru Mungu nimepiga hatua na nyimbo 4 mpaka sasa.
Labda sasa kama mhenga naweza nikasema ama mwanamuziki wa nyimbo za Injili, maisha ya muziki yamekuwa kama ni tofauti kidogo kwa sasa. Labda kwa upande wako vipi? Nini na hasa kama ukiona watu wanakudownload huko inakuwa ni issue sana kwa upande wako?
Kwa kweli namshukuru Mungu kwa sababu mimi tamanio langu ni kwamba nafanya tu kazi ya Mungu, si kubadilisha lifestyle yangu. Lifestyle yangu kwa watu wanaonifahamu ni ile ile tangu mwanzo, na naamini itakuwa hivyo kwa sababu sioni utofauti, kwa sababu kitu kikubwa ni kumtumikia Mungu basi.
Labda sasa dada Sarah, wewe ni binti, alafu tena ni mwimbaji, alafu tena wale waimbaji wale nasikia mkienda huko kwa maproducer kuna vitu wanavitaka ili uweze kufanikisha vizuri vizuri sana. Labda kwa upande wako sasa changamoto imekuwa ni nini sana? Kwa sababu kama huna albamu una nyimbo tu hizo, manake kuna kitu kinakuwa kama changamoto fulani.
4.
Inawezekana ni wale wanataka vitu fulani ili uweze kusonga mbele.
Hapana, kwa kweli mimi kwa upande huu kama msichana bado sijapitia changamoto kama hiyo. Sehemu zote nilizofanya kazi nashukuru Mungu kwa sababu kila napoenda nipo nyuma ya management. Kwa hiyo hakuna tatizo kama hilo ambalo nimelipata.
Labda sasa katika wimbo wako wa kwanza kabisa, labda unaweza ukatupa kionjo kidogo, alafu labda kama kuna vitu viwili vitatu tunavyo tunaweza tukavijadili kutokana na kile kitu ulichokifanya.
Ndio, naweza.
Yes.
Wimbo unaitwa Nakupenda. Kuna part inaimba nilikuwa sifai, niliye na dhambi ukalipa deni silostahili, ukatoa uhai, niwe hai, nakupenda vile umetenda, vile umetenda.
Amina, amina. Mtazamaji, bila shaka unashuhudia kitu hicho, kisauti konki. Naweza nikasema konki kwa sababu ni ngumu sana kukuta mdada afu anaimba sauti nzito afu inapaa na kushuka vile, inakuwa kama ni changamoto kidogo.
Utukufu kwa Mungu.
Hongera sana dada Sarah.
Asante
Sijui nini nimewaza, ila ngoja nikushauri.
Hii ni Gospel Flava ya Mlimani TV.
Haina maana ukiokoka unafanyika malaya.
Gospel Flavor.
sana.
Hata labda katika wimbo huo ni changamoto kubwa gani ambayo uliiona kwenye nyimbo za Injili sana?
Changamoto kubwa kwa sababu ndio kwanza kilikuwa kibao cha kwanza, ilikuwa ngumu, yani mazingira, locations, kwenda kutafuta locations, wale madirector wanapokuelekeza fanya hivi, alikuwa ni mazingira tofauti kwangu. Hiyo ndio changamoto kubwa niliyoiona.
Vipi kuhusiana sasa na usumbufu wa maproducer nini ulivyokuwa unaenda kule studio?
Kwa kweli sijakutana na changamoto kwa kweli.
Hujakutana hata na kina Mkumbata akakurushia maneno mawili matatu?
Hapana kabisa, ndio.
Okay, sawa, basi ni jambo jema. Haya, sawa.
Mkumbate naona anacheka sana. Na mtazamaji, tunaendelea kuisongesha gurudumu la Gospel Flava. Kumbuka tupo na Sara Nyongole, anatupatia vitu vingi. Anasema katika maisha yake hajakutana na changamoto. Wakati wengine wakija anakuambia producer alitaka kitu hiki.
Changamoto ya producer, yes.
Sijui kama producer ambaye unafanya vitu kama hivyo ulishadai kitu kama hicho. Mimi sielewi ila ni kitu gani anakijua Omari Zongo, nadhani utakiona kwa hapo baadaye. Lakini dada Sara, kuna vitu ambavyo vimekuwa ni tofauti sana katika maisha ya muziki wa Injili sana. Kutokana na kwamba mmekuwa wengi ambao mnafanya hiyo huduma, labda kwa upande wako mafanikio ambayo umeyapata kutokana na kile kitu unachokifanya ni yapi?
Mafanikio mpaka sasa, kwanza kwangu mimi tu kutoa mpaka nyimbo ya 4 kwangu ni mafanikio, kwa sababu ile kwanza unajua unaweza ukawa una maono lakini kuyatimiza maono ni ngumu. Kwa hiyo mpaka sasa nina nyimbo ya 4, mimi kwangu ni mafanikio. Bado na najua kadri safari inavyoendelea nitapata mafanikio.
Labda lengo lako kubwa sana ni lipi sana katika uimbaji wa nyimbo za Injili?
Ya lengo kubwa kama wanavyosema Injili ni kusambaza neno la Mungu kwa njia ya uimbaji. Hilo ndio lengo langu kubwa, na kuwafikia watu wengi ili waweze kupata hizi habari njema. Ndio.
Yes. Labda katika shughuli ambazo umekuwa ukizifanya, labda ni msimamizi upi anakusaidia au mna management ambayo ni maalum wao wanakucontrol, fanya hichi, fanya hichi, au binafsi unajitegemea?
Hapana, nipo chini ya Sane Music. Hiyo ndo management yangu ambayo inakaa na kusema sasa hivi tunataka tutuachie nyimbo, tufanye audio, tufanye video, niende sehemu fulani nikafanye huduma hivyo.
Labda sasa kwenye management hapo kuna shida fulani. Nasikia kwa sababu wewe ni mwimbaji, inawezekana ukamuelewesha hata mtazamaji kwamba hayo mambo yapo, kwamba unapokuwa umepata management kuna vitu ambavyo vinakuwa ni tofauti kidogo kutokana na kwamba yule producer wako au kiongozi wako anaweza akakwambia hii nyimbo tumetumia milioni 100. Kwa labda katika milioni 100 utailipa ndio upate faida. Labda kwa upande wako hilo nyimbo ulizotoa haijatokea changamoto kama hiyo?
Kwa kweli hiyo changamoto huwa ipo, lakini mimi bado haijatokea hiyo changamoto.
Au kwa sababu bosi nanilio.
Nani?
Au bosi kidogo naogopa asije akaambia achia ngazi.
Hapana, hapana kwa kweli. Yaani namshukuru Mungu kwa management ni ya tofauti kwa kweli. Inaitwa Sane Music. Naamini nitakavyokuja tena kwenye interview tena na tena nitawaambia mengi kuhusu, lakini mpaka sasa sijapata changamoto kama hiyo.
Labda sasa tunaona kama tarehe 13 uliachia mwimbo mpya tena unaosema ni Mungu.
Ndio. Ndio.
Afu wimbo huo unaonekana umeimba na mtu kidogo ambaye yupo juu kidogo. Nani? Walter Chilambo?
Walter Chilambo, ndio.
Yes, ambao umeimba naye. Sasa labda ni kitu gani kikubwa ambacho cha tofauti ulikiona kwa yule kaka?
I say, kwa sababu niseme kwanza kabla hata ya kuanza mziki nilikuwa nafuatilia kazi zake, nikawa nazipenda. Umeona hasa kile kibao cha Only You. Kile kibao kilinisukuma zaidi kwamba kuona huyu kaka na kitu cha tofauti. Kwa hiyo kitu cha tofauti nilichokiona kwamba sauti yake kwanza ni ya tofauti. Najua hata watazamaji watakuwa wanakubaliana na mimi, sauti yake ni ya tofauti. Kwa hiyo hicho kikubwa ndicho nilichokiona cha tofauti kwake. Pia unyenyekevu. Ni mtu fulani mnyenyekevu, japokuwa mwenzangu ameshapiga hatua, lakini bado anathubutu kufanya na watu wa chini kama sisi ambao tunaanza.
Wewe ni mwema, umenipa uzima na kunipenda. Moyoni mwangu nina amani tena. Oh, oh, oh. Nimeacha yote niliyoyatenda, nimeamua nikufuate, kwa maana wewe ni salama. Mbele yako najinyenyekeza, e Mungu wa huruma. Nimeamua nikufuate, kwa maana wewe ni salama, na kung'ang'ania nisikuache, Mungu wangu. Oh, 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 oh. Asante kwa kunipenda Mungu, asante kwa kunilinda. Oh, milele nitaimba sifa zako Mungu, Mungu. Oh.
Usikose Gospel Flava na Bupe Mwakyusa kila Jumapili saa 1:30 asubuhi na marudio ni saa 11 jioni hapa hapa Mlimani TV.
Labda sasa kutokana na kile mlichokifanya umejifunza nini?
Kwa hiyo hicho kikubwa. Nimejifunza kwamba yani hata hatua ipi nitakayopiga kubwa vipi, bado natakiwa kunyenyekea ili Mungu anipe zaidi.
Kwa hiyo inaonekana yule ana element fulani kwa unyenyekevu ambako binafsi umejifunza.
Sana nimejifunza.
Hasa ni kwa namna gani wewe binafsi utakaendeleza kale ka kitu, kwa sababu ni kitu ambacho kinakuwepo kwa watu wachache sana baada ya mafanikio.
Ndio.
Unajua, naweza nikasema hata mtazamaji atakuwa shahidi kwamba watu wengi tunapokuwa tuna shida chini, unakuwa ni mnyenyekevu kupita kiasi, lakini unapoinuka kidogo inakuwa changamoto.
Sana.
Sasa ni kwa namna gani utakienzi kile kitu ulichokiona?
Ya, unajua hivi vitu kwa sababu tunafanya hii kazi ya Mungu na ni kweli shetani anapenda tusiwe wanyenyekevu ili tusipokee zaidi kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho namna ambayo nimepanga kuifanya ni kwa njia ya maombi tu, kumwomba Mungu anisaidie kwa sababu ni neema kama ulivyosema. Ndio.
Labda sasa wimbo unasema ni Mungu.
Ni Mungu.
Labda ni kitu gani ambacho kikubwa ulikiona katika maisha yako hadi ukaamua umsifu Mungu kwamba ni Mungu tu? Maanake mtu anaposema ni kitu fulani sana, mimi labda niseme labda nitaka nimtaje mtu fulani lakini asije akaanza kurukaruka pembeni hapo. Yaani ukamtaja labda kitu fulani ambacho yani unakipendelea, inawezekana hata katika jamii yako kinakuwa kama changamoto, watu wanananili wakakitaja, inakuwa ni kuna kitu kama kinakuwa kimetukia kwako mpaka unakuwa na sababu ya kukiwekea kile kitu sifa fulani.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Ni kitu gani ulikiona?
Kwanza kama unavyofahamu kwamba Mungu ana matendo makubwa sana hata kwangu mpaka leo. Unajua ni safari ndefu ya maisha mpaka sasa. Ndio maana nikasema ni Mungu. Hilo ndilo limenisukuma zaidi.
Sasa kuna kitu kimoja, Zongo anasubiri sana sauti yako.
Ndio.
Naomba tumbuiza hiyo kidogo, ni Mungu tu, ili mtazamaji na hata Omari Zongo apate kuburudika zaidi kupitia Gospel Flava.
Hakunaga jipya chini ya jua, usilolitambua na kulijua, hata vya sirini wavijua, vilivyo ndani ya vilindi vya moyo unavijua. Siwezi kuficha chochote, maana moyo wangu kwako umejifunua. Yeah, hivyo.
I say, nashindwa hata nieleze vipi. Dada waga ni mwepesi sana ukali ile nyimbo, lakini mimi nikaenda pale siwezi ficha chochote, lakini kwangu kwako umejifunua.
Chochote umejifunua.
Naam, ni vitu adimu sana. Shemeji yangu Jose pale naona unaweza ukawa unacheka sana kwa sababu ni vitu adimu ambavyo hujaivipata inawezekana katika maisha. Basi ni bahati yako kwa sababu unatazama Gospel Flava Mlimani TV. Basi itazame, nitarudi tena.
Hakunaga jipya chini ya jua, usilolitambua na kulijua, hata vya sirini wavijua, vilivyo ndani ya vilindi vya moyo unavijua. Siwezi kuficha chochote, maana moyo wangu kwako umejifunua. Siwezi kuogopa lolote, kwa maana moyo wangu umejifunua. Kwangu nina sababu kukubali ni Mungu. Kwangu nina sababu kukubali ni Mungu. Wewe ni Mungu. Oh, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Hakuna kama wewe Bwana wangu. Wewe ni Mungu.
Oh. Kwa moyo wangu wote nimekutafuta, usiniache nipotee bali na maagizo yako. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi Mungu. Nafsi yangu imeambatana na mavumbi, unihuishe sawa sawa na neno lako. Nafsi yangu imeambatana na mavumbi, unihuishe sawa sawa Unastahili sifa.
Muumba nchi na mbingu,
Wewe ni Baba
wewe ni Mungu,
unayetenda maajabu.
Muumba nchi na mbingu.
Oh, yeah.
Sitaaibika, sitatetereka, sitapungukiwa, sitakuacha wewe.
Sitaaibika, sitatetereka, sitapungukiwa, lo, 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 lo. Sitakuacha wewe. Ooh,
Wewe ni Mungu wetu, hubadiliki wewe, utabaki yule yule. Wewe ni Mungu wa wote wenye mwili.
yeah.
Wewe ni Mungu wetu, tunakuita wewe ni Mungu.
Wewe ni Mungu, wewe.
Hakuna kama wewe Baba. Wewe.
Naam mtazamaji, hiyo ni burudani yake Sara Nyongole, inasema ni Mungu tu, ni imani yangu umebarikiwa, lakini zaidi utaenjoy kupitia nyimbo zake ambazo anakuwa anazifanya kila siku. Ni adimu sana, sauti yake ni nzito kidogo naweza nikasema, bila shaka hata mtazamaji umeiona, lakini unaifurahia na imani hata kwenye huduma yako ambayo unatarajia kuifanya either kwa namna yoyote ile, basi utamwalika awe kama mfariji na aweze kuwachangamsha watu kidogo katika maisha ya kila siku, kwa sababu tunaamini kwamba muziki unachukua asilimia nyingi sana katika maisha. Iweje leo usimuite aje afanye huduma kwako? Basi Mungu atakubali utakapokuwa ukifanya hivyo. Lakini tukirudi kwake dada Sara, kuna vitu ambavyo vimekuwa kama ni changamoto sana, na unapokuwa unaimba nyimbo, sio kila wanasema, sio kwamba shetani anafurahia, kwa sababu unakuwa kama unaalika uwepo wa Mungu, afu umetaja jina la Mungu ambalo tunaamini ni jina kubwa ambalo yani hata shetani akisikia binafsi inakuwa ni changamoto.
Ndiyo. Ndiyo.
Hasa labda ni kwa nini uimbe ni Mungu tu? Ilikuwaje? Hali halisi ya wimbo ipoje?
Okay. Hali halisi ya wimbo unaitwa Ni Mungu. Kikubwa nitaka kuonyesha kwamba Mungu ni mtu wa ajabu sana. Mungu ni wa ajabu. Matendo yake, nguvu zake. Yaani nafikia hatua kitu ambacho nakiwaza moyoni yeye anakifahamu tayari. Yaani anajua mwisho wako kabla ya mwanzo. Kwa hiyo hivyo vitu ndio kilifanya kwamba ukuu wake niandike wimbo unaitwa Ni Mungu. Ndio.
Labda ukupitia changamoto yoyote mpaka ukaamua uimbe wimbo huo?
Hapana, mazingira ya kutengeneza wimbo haikuwa changamoto, ila tu ilikuwa wakati umefika, kwa sababu kama unaona nimefanya na mtu Walter Chilambo. Yes.
Labda support ya Walter Chilambo katika wimbo huu ilikuwa wapi zaidi?
Kwenye utunzi huwa naandika nyimbo, lakini kwenye utunzi nilivyoshirikiana naye mwenzangu ana experience kubwa, anasema ana experience kubwa kwa alinisaidia kutunga wimbo pia. Kwa hiyo tukashirikiana, hapa tufanye hivi, hapa tufanye hivi.
Okay.
Yeah.
Mazingira yalikuwaje sana?
Yaani mazingira yalikuwa mazuri sana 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 ya ule kufanya huo wimbo. Mazingira yalikuwa mazuri sana nakumbuka, maana tulifanya nyuma kidogo, japokuwa umetoka tarehe 13. Mazingira yalikuwa mazuri sana, tulifanya wimbo katika hali ya utulivu. Japo changamoto zipo, kama kumbuka nimefanya na mtu, kwa hiyo mpaka mkutane muimbe kama kitu kimoja, muendane lazima. Yaani kama umezoea kuimba imba mwenyewe, unapokuja kuimba na mtu lazima utwist kidogo ili muwe mna nia moja yani.
Okay, sawa.
Yes.
Labda sasa kuhusiana na issue za production ilikuwaje?
Yes, production nimefanya na Love Music ambayo iko chini ya Walter, ambayo producer ni yeye mwenyewe, na hivyo na video nimefanya na director anaitwa Sesam.
Labda sasa kuhusiana na swala la location, mazingira mlioenda kushutia vipi, hayakuwa na shida yoyote au changamoto?
Hayakuwa na shida, lakini Niongelee tu changamoto katika kurekodi ile video ambayo yani kikubwa kilikuwa pale unapoambiwa cheza nini, ni vitu ambavyo sijavizoea, nimezoea sana sana kuabudu. Sasa unapoambiwa cheza nini, changamka, hivyo ndio ilikuwa changamoto, lakini mazingira wala hayakuwa na changamoto.
Okay, sawa. Labda sasa kwenye unasema we mtu ambaye ulikuwa unamfuatilia sana ni Walter Chilambo.
Ndio.
Maana yake kuna vitu ambavyo binafsi unajifunza kwake.
Ndio.
Labda utunzi wako sana unazingatia kwenye nini?
Utunzi wangu kwanza nazingatia kwenye neno la Mungu. Hilo ndo cha kwanza, kwa sababu tushasema mziki wa injili lazima maneno ambayo tunayanena yatoke kwenye maneno ya Mungu yenyewe. Mungu, maana Biblia ni sauti ya Mungu kwetu. Kwa hiyo lazima ili tufikishe ule ujumbe vizuri, hicho nachozingatia sana.
Labda ni mategemeo gani au matarajio gani ambayo binafsi unapenda uyafikie, malengo au kitu ambacho unatamani maishani mwako ukifanye kikubwa ambacho jamii basi itasema kuna mtu yupo katika jamii yetu.
Ndio, yani malengo yangu cha kwanza natamani nije nifikie ule uwezo wa kufanya live recording, unajua eh? Kwa sababu naamini pale unafikisha kitu direct kwa watu. Tofauti na hivi unarekodi, mnarekodi kipande, mnaacha, lakini natamani nifikishe ujumbe moja kwa moja, tuwe na ibada kabisa, ibada, unaongea na watu, una communicate nao, unyanyua mikono hivi. Kwa hiyo natamani nifikie hiyo level.
Mimi nimekuwa mtu mwenye tamaa nyingi, ninatamani kila kitu kizuri duniani. Bwana unibadili, niache yote. Bwana unibadili, nikufuate wewe. Bwana unibadili, niache yote. Bwana unibadili, nikufuate wewe milele.
Sema inabidi uwe na jitihada kubwa sana, kwa sababu nasema ukiamua kufanya kitu kifanye kwa akili na kwa maarifa na kwa nguvu, kwa sababu hauna muda mwingine wa kufanya, yawezekana usiupate. Sasa binafsi wewe umejipangaje?
Ndio. Mimi nimejipanga kwanza kufanya mazoezi kwa bidii, umeona? Kuomba Mungu kibali, kwa sababu naamini kibali cha Mungu ndio kinaweza kunifikisha kwa watu wengi. Nikifanya tu hivi kwa akili zangu ni ngumu kufika huko napopaongelea, lakini naamini kwa kibali cha Mungu hata si muda mrefu naweza nikafanikiwa hicho kitu ambacho nakitamani kufikia.
Labda katika nyimbo zako hizo nne, ni wimbo gani unaosema niliimba hakika hata mtazamaji akiutazama kwa siku ya leo atasema basi kweli kuna kitu kilifanyika?
Ukiachana na huu ni Mungu, maana ni Mungu naona tumeshauelezea, kuna wimbo unaitwa pia Uko Juu.
Ndio. Juu kwa hata mtazamaji akiitazama
Akienda akiutazama naamini atabarikiwa.
basi nikupe nafasi uitazame nyimbo ya Uko Juu. Leo ni juu gani, lakini itazame basi utapata ujumbe ambao ni mahususi kabisa kutokana na kile ambacho dada Sara Nyongore amekiimba, na ni imani yangu utabarikiwa kabisa, kwani kama ilivyo ada ya Gospel Flavour ni kuburudisha na kusogeza karibu na msalaba wa Yesu Kristo ambao tunaamini ndio chemichemi ya maisha yetu ya kila siku na ambayo inatupatia kila siku nguvu za kushinda. Bila tunaamini hatuwezi. Basi tazama, nitarudi tena.
Naamini nguvu zako, Simba wa Yuda, ukuu na uweza wako vyapita vyote, vizazi na vizazi wadumu milele, uko juu ya vyote. Mawazo yangu sio kama yako, akili zangu sio kama zako, njia zangu sio kama zako, kama vile mbingu zilivyo juu sana, ndivyo na wewe uko juu ya vyote. Uko juu ya vyote Bwana, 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 uko juu ya Uko juu. Matendo yako makuu, uweza wako pia Baba, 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 uko juu. Matendo yako ni ajabu, wacha mimi nisimulie. Uligawanya bahari ya Shamu, Israeli wakapita. Ulisimamisha jua wakati wa Joshua, ukainua viwete wote wakapona kwako. Uko juu, uko juu, uko juu ya vyote Bwana, uko juu ya vyote, uko juu ya vyote Bwana, uwezo wako ni mkuu, uko juu ya vyote, matendo yako Bwana hufananishwi na juu ya vyote Bwana, uko juu ya vyote Bwana, duniani na mbinguni hakuna kama wewe. Uko juu ya vyote, uko juu ya vyote, matendo yako, nguvu zako za ajabu, hakuna kama wewe.
Naam mtazamaji, hiyo ilikuwa ni burudani yake dada Sara ambayo inasema uko juu. Ni imani yangu umebarikiwa, lakini zaidi utaendelea kubarikiwa kutokana na kwamba bado tuna mambo mengi ambayo inabidi tuyazungumze binafsi uweze kuyajua, lakini bila kusahau kwamba huduma hii inahitaji support kutoka kwako wewe mtazamaji, na hata wewe unayetutazama sasa inabidi ufanye kitu kama hicho. Mara nyingi watu wanakuaga sana neno gumu kusema, nisije nikasema afu watu wakaanza kucheka. Anasema unaweza ukasubscribe ili uweze kumpata dada Sara Nyongole kusupport huduma yake. Basi hicho ni kitu cha muhimu katika support. Si lazima utoe pesa ufanye nini. Basi hiyo inamsogeza tu mbele kidogo na anaweza akapiga hatua fulani ambazo tunasema ni za kimaisha.
Yes.
Labda dada Sara, tukirudi kwako, vipi utaratibu wa huduma yako sasa upoje katika jamii?
Okay. Utaratibu wa huduma yangu ni kwamba kama nilivyosema nina management inaitwa Sane Music, ambapo kwenye mitandao ya kijamii unakuta kuna namba pale, hiyo ndio inayotumika kuongea, yaani kuwasiliana na mimi kwamba kuna huduma sehemu fulani.
Yes. Kuwasiliana nao.
Yeah.
Labda sasa mtu anapokuhitaji anatakiwa afuate procedure gani?
Kikubwa ndio hicho, kuwasiliana na management yangu. Wakishaongea naye yeye atawapa utaratibu, labda kwa mfano tarehe fulani, okay, huyu Sara Nyongole yupo na ratiba hii au vipi. Sina kitu kingine ambacho
Okay, sawa, lakini kuhusiana na swala la nyimbo tunasema, naweza kusema ni continuous process, kwamba ni kitu ambacho ni cha kila siku kinaendelea.
Yes.
Hasa mtazamaji nini akitarajia kuanzia sasa? Tunaona wimbo mpya umetoka, lakini nini tutarajie sasa?
Kwa kweli wapenzi watazamaji wa Gospel Flava.
Yes.
Yes. Nataka kukuambia kwamba baada ya Ni Mungu kuna wimbo mwingine mzuri kabisa wa sifa, tunakwenda kumsifu Mungu. Sio siku nyingi utakuwa hewani. We subscribe tu ili uweze kupata huo wimbo utakapotoka tu.
Sawa sawa, basi ni mambo mengi sana, sema usubscribe ili uweze kujua mambo mengi ambayo yanaweza katokea.
Yes.
Unajua ukiwa na kile kitu, maana ukifanya vile notification yote inaweza ukaja ukajua Sara amefanya nini.
Inakuja yeye.
Basi hilo ni la muhimu kwako. Lakini wakati tunahitimisha kona interview na wasanii wetu, labda huduma yako sasa, labda mtu anataka akufuatilie nini unakifanya, unatumia, una account, inawezekana una account ya YouTube, Instagram, Facebook na vitu vingine, Twitter, unaweza ukahitaji ili basi mtazamaji aweze kufuatilia kwa uzuri zaidi, aweze kujua vitu ambavyo unavifanya katika jamii, lakini kile unachokifanya kinaakisi nini katika jamii, kinaturudisha kule Patmo, kinatupeleka Kanani.
Ndio, ndio, ndio.
Haya, tuendelee.
Ndio. Kama nilivyosema naitwa Sara Nyongole. Nina account YouTube, nina account Facebook, Instagram na Twitter. Kote natumia jina Sara Nyongole, utanipata kwa uzuri kabisa.
Labda mtu akitaka sasa kwa WhatsApp au namba ya meneja wako ili iwe rahisi kuwasiliana zaidi.
Ndio. Ndio. Namba ambayo natumia ni 0789 94 96 65.
Namo mtazamaji wa Gospel Flava, hii ilikuwa ni kona interview na wasanii wetu. Ni ndani ya nusu saa ambapo unaweza kutazama vitu tofauti kutokana na kile wanachokizungumza hao wenzetu ambao tunaweza nikasema ni waimbaji wa nyimbo za Injili. Na kumbuka ulikuwa nami Bupe Mwakyusa, bila kumsahau mwimbaji wetu ambaye ni mwimbaji wa nyimbo za Injili Sala Nyongole. Kikubwa zaidi tunachokihitaji ni support kutoka kwako wewe mtazamaji wa Gospel Flava, lakini bila kusahau kutafuta, kama inawezekana ukamkosa Sala, basi ukitafuta tu Bupe Mwakyusa au Mwakyusa Bupe Instagram na nipata kwa uzuri kabisa.
Ndio.
Basi sina la ziada. Dada Sala, karibu sana Mlimani.
Asante sana, nashukuru sana.
Ujisikie upo nyumbani mwa Bwana.
Asante. Amina.
Kudenga kwakanaka, hakuna matambudzo. Jesu ndiye mambo, tichanogara naye. Kudenga kwakanaka, hakuna matambudzo. Jesu ndiye mambo, tichanogara naye. Kudenga kumusha wa Baba, mufaro chete chete nevatsvene vake.
Usikose Gospel Flava na Bupe Mwakyusa kila Jumapili saa 1:30 asubuhi na marudio ni saa 11 jioni hapa hapa Mlimani TV.